Bado zile attempt za kuweza kufanya usajili zinaendelea, lakini pia kumekuwa na nafasi ambayo ya kuweza kudominate baadhi ya wachezaji kutoka Argentina, na hapa tukizungumzia kutoka kwa kocha Miguel Gamondi ambaye pia kumekuwa na posti ambayo imekuwa ikisambaa sana, yani mzungu ambaye inasadikika anytime, yani muda wote na saa yote anaweza katua kwenye klabu ya wananchi, na pia unaambiwa alishai pia kuwa kwenye jukwaa la Wanajangwani, yani alikuwa ni moja ya mshabiki mzuri, japokuwa watu wengi wamekuwa wakioji kwamba mzungu ambaye alikuwa anacheza mpira lakini hatimaye akaja akapumzika, na ndio maana pia katika mechi muhimu unaambia pia alishaikuja kuiangalia na kuweza kutazama kuhusiana pia na boli la Wanayanga, na of course pia ni miongoni mwa washabiki bora kwenye klabu ya Wanayanga, japokuwa unaambiwa alisha kuchezea katika ligi za daraja ya pili katika upande wa Argentina, la imekuwa ni nafasi ambayo watu wengi wanajua kwamba ni nchi yenye kujua soka kubwa sana, lakini hata kama alikuwa anachezea ligi za daraja la pili, lakini pia tunajua kuchezea timu za Argentina katika ligi daraja ya pili bila shaka pia inazidi kuleta tija kubwa sana na kuleta chachu kwamba huenda akawa anaujua mpira vizuri, na ni nafasi ambayo nafikiri mpira hautaweza kuongelewa mdomoni, bali bila shaka pindi kama wataweza kufanikiwa kumsajili, basi ni nafasi ambayo itabidi iweze kuonekana kwa vitendo kwamba je, anaujua kweli ama ndo zile propaganda tu ama ndo nafasi ambazo nafikiri kwa upande wa kocha Miguel Gamondi ameweza kumfanyia, yani yasije yakawa yale mambo ya kwa sababu ni kocha, basi aamue kutafuta baadhi ya ndugu zake ili mradi tu aweze kuja kupata mpunga na maisha yaweze kuendelea. Basi cha msingi tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini as always, hii ni Hatuboi Media.